Mpira wa miguu ni burudani, mpira ni afya, lakini pia ni mazoezi. Ndicho chotoka kukishuhudia katika uwanja huu wa Kona ya Bwiru, mtazamaji wa M24 Online Media. Mchezo uliokuwa unaendelea katika uwanja huu wa Kona ya Bwiru ni kati ya Kirumba na Pasiansi, ambapo Kirumba wameibuka na ushindi wa goli 4 huku Pasiansi wakipata goli 2. Lakini mbali na Kirumba na Pasiansi kulikuwa na michezo mbalimbali ambayo inaendelea wilayani Ilemela, ambapo mashindano haya ya The Angeline Jimbo Cup iko hatua ya makundi katika uwanja wa Busweru Sekondari. Ilikuwa inacheza timu ya Meko na Nyamuhongola, ambapo Meko ameibuka na ushindi wa goli 6, Nyamuhongoro wa kiambulia 0, goli 6-0. Lakini pia Sangabuye pale alikuwa anacheza na Bezi, lakini Bezi ameingia mitini. Kwa hiyo inamaanisha hapa kwamba Sangabuye amepewa pointi zake, Bezi ndivyo hivyo amepoteza pointi za leo ama wamepoteza mchezo wa leo. Katika uwanja wa Sabasaba alikuwa anacheza Ilemela na Kawekamo. Ilemela hivyo tuko hatua ya mwishoni mwishoni, hatua ya makundi mbalimbali ambapo zilikuwa zinachuana timu 20, lakini mwisho wa siku sasa inatakiwa tuje tuingie robo finali, tuje tuone nani mshindi. Lakini katika hatua hii ya makundi Kirumba anaongoza kwa pointi 9. Kundini anayeongoza ni Kirumba, wanakuambia Kirumba watoto wa mjini ndio wanaoongoza katika mashindano haya hatua ya makundi. Mtazamaji wa M24 Online Media, twende tukawasikilize makocha wao wameyapokeaje matokeo haya, hususan upande wa Pasiansi ambao wamezidiwa nguvu, wamezidiwa ubabe na Kirumba ambao wameibuka na ushindi wa goli 4 huku Pasiansi wakipata goli 2.
Kwa majina naitwa Adam Kasisi, ndio mwalimu wa Kirumba. Kata ya Kirumba mimi ndio mwalimu wa mpira. Sisi kama timu ya Kirumba tumejiandaa vizuri haya mashindano ya mbunge wa jimbo la Ilemela Angeline Mabula, tuweze kufanya vizuri na kuchukua kombe hili. Na malengo yetu kwamba ni kumpa support mama kazi anazozifanya mheshimiwa mbunge kuandaa haya mashindano, kwa sababu ni mashindano ya kukuza vipaji. Kwa hiyo na sisi tunayatumia kwa ajili ya kukuza vipaji. Na mpaka sasa hivi tumemaliza mechi yetu hiyo ya 4, tumekuwa na pointi 9 katika kundi na tumeongoza, na tunasubiri ratiba ambayo itapewa kwa ajili ya mechi inayofuata. Tunaongoza sisi Kirumba tukiwa na pointi 9. Kwa wachezaji wetu tutakwenda kwenye uwanja wa mazoezi kufanyia yale ambayo tumeona hayajakaa sawa, tuweze kuyarekebisha, kwa sababu tunakwenda hatua ya robo finali. Kwa hiyo ni mechi zitakuwa ni ngumu ambazo ukifungwa mechi moja unatoka kwenye mashindano. Kwa hiyo lazima tukafanyie marekebisho ambayo tumeona ndani ya uwanja, kwa sababu unaweza ukashinda usione kama kuna makosa, lakini kuna makosa madogo madogo ndani ya uwanja ambayo yamejitokeza pia.
Majina naitwa Maganga Sefu, kocha wa Pasiansi FC. Kwa kweli tumepoteza mchezo wa leo, ndio matokeo. Tutapambana awamu ijayo, Mungu atasaidia, tutafanya vizuri. Tuna matumaini bado, tunategemea mchezo wa kesho jinsi watakavyotoka, tunaweza tukapata nafasi. Mpaka sasa tuna pointi 4. Ya vijana wamecheza vizuri, sema ni mpira tu, kwa kweli tumezidiwa, tumejitahidi kadri ya uwezo, imeshindikana. Tumepoteza mechi ya leo. Tutajipanga mechi ijayo tutafanya vizuri.
Mtazamaji wa M24 Online Media, hayo ni baadhi ya maneno kutoka kwa makocha wa timu zote mbili kati ya Kirumba na Pasiansi, wakitambiana hivyo, kila mmoja akiondoka na pointi zake, huku Kirumba akiwa kifua mbele. Anakuambia robo fainali lazima guse, lakini pia lazima pia awe mshindi wa mashindano haya ya The Angeline Jimbo Cup. Mtazamaji wa M24 Online Media, nitaendelea kukujuza lakini pia kukuhabarisha hali mbalimbali za kimchezo zinazoendelea katika wilaya hii ya Ilemela, hususani katika mashindano ya The Angeline Jimbo Cup. Mimi naitwa Maridhia Ngemela, First Lady M.